بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى katika silsila ya durus tulizoanza za sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tumefikia katika mtiririko wa matukio aliyotaja sahibu Khulasat an-Nur al-Yaqin. الدرس السادس رعيه الغنم وسفرته الأولى إلى الشام. كان صلى الله عليه وسلم في صغره يرعى الغنم لأهل مكة بأجرة يعيش منها. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa bado ni kijana mdogo aliwahi kuchunga mbuzi arhamkallah wa watu wa Makka kwa ujira ambao ndio walikuwa akiishi nao. Walamma balagha at-tasi'ata min umrihi safara ila ash-Sham ma'a ammihi Abi Talib bitijarati. Na alipofikia umri wake miaka 9, na wengine katika wanavyuoni wa tarehe wasema miaka 12, alisafiri kuelekea Sham pamoja na ammi yake Abi Talib katika msafara wa biashara. Alipofariki babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulitaja kuwa Abu Talib alimchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumlea, na alikuwa hapendelei kumwacha hata katika safari zake, akimchukua pamoja na yeye kwa ule huruma aliyokuwa nao juu yake. Walamma qaruba min Busra raahu ar-rahibu Bahira. Alipokaribia sehemu inayoitwa Busra akamuona rahib ambaye alikuwa ni mtu wa ibada, Kiingereza wasema monk. Akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa bado ni kijana mdogo. Fa akhbara ammahu bi annahu sayakunu akhir al-anbiya, akamwambia ammi yake huyu kijana ndiye atakayekuwa mtume wa mwisho. وطلب منه أن يرجع به خوفا عليه من عدو يترقبه. Akamuomba ammi yake arejee na yeye, asimpeleke Sham. Na kama tutakavyoeleza insha Allah taala kuwa Sham walikuwa wakiishi Mayahudi na Rome, na wao walikuwa wafahamu sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huyu alichelea ikiwa wale wataona alama za utume kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa kuwa si katika kabila lao, huenda wakamuua. Ingawa hilo ni gumu kutokea kwa sababu ni jambo ambalo ashaliandika Allah subhanahu wa ta'ala kuwa huyu ndiye atakayekuwa mtume wa mwisho. Lakini hofu ikamjilia huyu bwana, akamwambia ammi yake, naomba umregeshe wala usiende naye Sham, kwa sababu alifahamu hasad waliokuwa nayo Mayahudi dhidi ya watu wengine. وقد استدل على نبوته بعلاماته التي في كتب أهل الكتاب. Hapa Akazungumza kwa kijumla kuwa alitoa dalili za utume atakaopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa alama ambazo amezipata katika vitabu vya wale waliopita katika Mayahudi na Manasara. Na sote tufahamu kuwa Mayahudi na Manasara walifahamu ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali walimjua zaidi ya kuwajua watoto wao. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, walikuwa wakimjua Mtume sallallahu alaihi wasallam kama walivyokuwa wakiwajua watoto wao waliowazaa. Katika Ar-Rahiq al-Makhtum, Sheikh Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala asema: ولما بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم 12 سنة, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika umri wa miaka 12, tumetaja kuwa baadhi ya watu wa sira wasema ni miaka 12. Irtahala bihi Abu Talib tajiran ila Sham. Kwa hivyo kuanzia mtoto Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka katika msafara wa kibiashara, na bila shaka tutarajia kwa mtoto ambaye ameleleka katika hali kama hii atakuwa ni mwenye kuifahamu biashara kisawasawa, na hii ndiyo itakayoleta yale ambayo tutakuja kuyazungumza baadaye, kuwa Khadija radhiyallahu anha akampa mali yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kumfanyia biashara Sham. Hata wasala ila Busra, kafika sehemu inaitwa Busra, na ni sehemu katika Sham. Wakana fi hadhihi albalad rahibun urifa bibahira, kulikuwa na rahib monk kifanya ibada katika sehemu yake aliyoitenga kwa ajili ya ibada. Huyu bwana akiitwa Bahira, na wengine wasema alhamdulillah, jina lake haswa alikuwa akiitwa George kwa Kiingereza. Falamma nazala ar-rakbu kharaja ilayhim, wale wasafiri waliposhukia karibu na yeye akaja kwao. Wakana la yakhruju ilayhim qabla dhalika, na kabla ya hapo alikuwa yeye hatoki, wapita wakisimama pale hawashughuliki, lakini siku hiyo akatoka. Faja'ala yatakhallaluhum hatta jaa fa akhadha biyadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akawa yuwapenya baina ya wale wasafiri waliokuwa katika msafara ambao Abu Talib alikuwa ndani yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akamshika mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni kijana mdogo. Waqala hadha sayyidul alamin, huyu ndiye bwana wa walimwengu wote. Huyu kijana atakuja kuwa mtukufu, atakuja kuwa mtume. Hadha rasulu rabbil alamin, huyu ni mtume wa Mola wa walimwengu wote. Hadha yab'athuhu Allahu rahmatan lil alamin, huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamtumiliza iwe ni rehma kwa walimwengu wote. Faqala Abu Talib wa ashyakh Quraish, wama ilmuka bidhalika. Abu Talib na watu wazima katika Makuraish waliokuwa katika msafara ule wakamuuliza huyu bwana, umejuaje wewe kama huyu atakuja kuwa kama hivyo unavyosema wewe? Faqala innakum hina ashraftum min al-aqaba lam yabqa hajar wala shajar illa kharra sajidan, mlipokuwa mwaja kwa njia ya Aqaba hakukubakia jiwe wala mti isipokuwa vyote hivi vilimsujudia huyu kijana. Wala tasjudani illa linabiyin, na havifanyi hivyo isipokuwa kwa mtume.
Na hiki kisa kimethubutu. Waqad hassana hadhihi alqissa al-allamah al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Wa inni a'rifuhu bi khatam an-nubuwa, na mimi namjua huyu kwa muhuri wa utume. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upande wake wa bega la kulia alikuwa na alama chini ambao ni alama kama mfano wa muhuri. Kila mtume huwa na muhuri kama ule, khatam an-nubuwa. Na hili lilizungumzwa katika vitabu vilivyopita kuwa ni katika alama alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukisoma sira ya Salman al-Farisi radhiyallahu anhu ardah, al-ba'ithu 'anil haqqi, huyu sahaba alizunguka sehemu nyingi kwa ajili ya kuitafuta haki, kuanzia kutoka katika dini ya Umajusi mpaka kufata dini ya Unasara mpaka kumfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mji baada ya mji. Na mwisho wa wale aliokuwa na wao katika manasara, wanaovioni wa kinasara, alimwambia Salman al-Farisi, nenda katika sehemu ya Hijaz, yani Madina kule, imekaribia zama ya kutumilizwa mtume wa mwisho, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamtajia sifa tatu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya kwanza, mtume huyo hali sadaqa. Pili, akipewa zawadi hula kama ni zawadi. Tatu, ana muhuri wa utume maungoni mwake. Na Salman al-Farisi radhiyallahu anhu ardah, asli yake alikuwa si mtumwa, si mtumwa yeye. Kuanzia azaliwe, amezaliwa katika nyumba ya watu walio na uwezo, lakini katika hali ya kutaka kupelekwa katika mji huu ambao alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atarajiwa kutoka, Mayahudi wakawa waelekea, kikundi cha Mayahudi waelekea sehemu hiyo. Akawaambia, nitawapa mbuzi zangu na ng'ombe zangu, nifikisheni hapo mahali. Wakamchukua njiani, wakampokonya mbuzi zake na ng'ombe zake, kisha wakamuuza kama mtumwa. Na alikuwa si mtumwa, Yahudi khawana, wakamuuza radhiyallahu anhu wardah. Almuhim, akauzwa kwa mwingine mpaka akafikishwa wapi? Madina. Alipofika Madina, asema nilipouona ule mji nikajua ni hapa ndipo nilipoelezewa atatumilizwa mtume. Akashughulishwa na utumwa mpaka hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina akapata habari hizo, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na chakula, akamwambia, nasikia wewe ni mtu wa kheri, mtu mwema, hii nimekuletea ni sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, kuleni. Yeye hakula. Akasema hili la kwanza. Siku ya pili akaja tena na chakula, akamwambia, nimeona jana wewe huli sadaka, leo nakuletea zawadi. Qala fa akala. Mtume sallam akala pamoja na masahaba wenzake. Akasema hii ya pili. Akakaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na mazishi Baqi', akaenda kuzika. Salman akaja na Mtume sallam alikuwa amevaa ridaa na izar, akawa yuko nyuma ya Mtume sallam ajaribu kuchungulia kuona ule muhuri wa utume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfahamu Salman al-Farisi kile anachokitafuta, akashukisha nguo yake. Salman radhiyallahu anhu arda akaona ule muhuri aliyoelezewa na yule bwana kama alivyoelezewa. Ndio pale akamkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nyuma, akatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Kisha akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kisa chake kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kisa thabita. Almuhim, ashahid katika hiki kisa ni kuwa wanawavyuoni wa ahlul kitab walikuwa wafahamu alama za utume aliyokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na huyu rahib Bahira alikuwa pia akifahamu alama hizo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Kisha akawaambia baada ya kueleza zile alama, wa inna najiduhu fi kutubina, hizi alama twazipata katika vitabu vyetu tulivyoteremshiwa, yani Taurat na Injil, kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma akramahum bidhiyafa, Bahira akawakirimu kuwa ni wageni wake. Wasaala Aba Talib an yaruddahu, kisha akamwomba Abu Talib amregeshe Makka, asiende na Sham, khaufan alayhi min ar-Rum wal Yahud, kimwogopea wa Roma na Mayahudi ambao walikuwa kule. Na ammi yake akatuma baadhi ya vijana wake wakarejea na Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka. Hii ilikuwa ni safari ya kwanza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kumuoa Khadija alikuwa hajulikani na kazi maalum alivyokuwa kijana, isipokuwa zimekuja riwaya ambazo zimethubutu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuchunga mbuzi, raaha fi Bani Sa'd, pia fi Makkah li ahliha ala qararit, kamwekea mshahara akawa yuwachunga mbuzi. Na hii kama wanavyoeleza wanaovyuoni, wallahu alam, kwa sababu wasema kazi ya kuchunga mbuzi si rahisi. Nafikiri wale wenye kufahamu ni tofauti kuchunga ng'ombe na mbuzi. Mbuzi ni wanyama ambao hukimbia sana wakatoka wakasambaratika wakati unapowachunga. Sasa yule anayechunga mbuzi atakana awe na subra sana katika kuwachunga wale mbuzi. Sasa ikawa ni kama kumlea yule mtume awe atajua namna ya kuamiliana na watu anapopawa kazi ya utume, na subra ambayo atakikana awe nayo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya hapo alikuwa akifanya shughuli hiyo ndogo ya kuchunga mbuzi wa watu wa Makka kwa mshahara anaopata ndio anaoishi nao. Qala صاحب خلاصة النور اليقين: الدرس السابع سفرته الثانية إلى الشام. قال: وفي 25 من عمره صلى الله عليه وسلم سافر إلى الشام مرة ثانية في تجارة للسيدة خديجة. Mtume صلى الله عليه وسلم alipofika umri wa miaka 25 alitoka kwa ajili ya biashara ya Bibi Khadija radhiyallahu anha. وكانت ذات شرف ومال تستأجر الرجال في مالها. Na Khadija radhiyallahu anha alikuwa mwanzo katika kabila tukufu, ni watu waheshimika, na pia alikuwa na mali. Alikuwa akiwatuma wanaume kwenda kufanya biashara kwa kutumia mali yake. Waqad ikhtarathu lihadha al'amal, akamchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfanyia kazi hii ya biashara. Liannaha sami'at bisidqihi wa amanatihi wa akhlaqihi ash-sharifa, kwa sababu ilikuwa habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikienea katika mji wa Makka, ukweli aliokuwa nao, mpaka walikuwa wakimuita kabla ya utume al-Amin, kuwa ni mwaminifu, as-Sadiq al-Amin. Na ushahidi wa haya ni kuwa alipowaita Makuraish ili kuwaambia kuwa yeye ni mtume, aliwauliza swali, nikiwaambia kuna jeshi katika upande wa pili wa hili jabali laja kuwavamia leo, mtaniamini? Wakasema, hatujawahi kukusikia wewe ukisema uongo kabla ya leo, kwa nini tusikuamini? Kwa hivyo alikuwa asifika kwa ukweli na tabia nzuri na uaminifu wa hali ya juu aliyokuwa nao, bali walikuwa Tangu wakati wa jahilia kabla ya kutumilizwa Mtume sallam, wakileta amana zao baadhi ya wao kuziweka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakana ma'ahu khadimuha Maisara, Mtume sallallahu alayhi wasallam akapewa na mfanyikazi wa Khadija Maisara. Fabaa wabtaa warajaa biribhin adhim, wakaenda wakauza wakanunua wakafanya biashara, walivyorudi wakarejea na faida kubwa sana. Bimaana Khadija radhiyallahu anha hajawahi kuona faida katika kazi yake kama alivyomtuma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo alipofika miaka 25 alitoka kwenda Sham na mali ya Khadija radhiyallahu anha. Na wanawavyuoni wa tarikh kama Ibn Ishaq rahimahullah wasema kuwa Khadija alikuwa ni mwanamke aliye na mali na ni katika kabila tukufu, na kama tulivyotaja hapa akiwatuma wanaume wakifanya biashara kisha wakimletea katika ile faida akigawa na wao sehemu fulani, percentage fulani ya yule atakayefanya biashara ataipata. Na Makuraish walikuwa wajulikana ni watu wa kufanya biashara. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza haya katika kitabu chake, liila fi Quraish ila fihim rihlat ash-shita'i was-sayf. Kwa hivyo walikuwa na misafara wakifanya biashara, wajulikana katika hilo. Tukataja kuwa zilipomfikia habari kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkweli katika maneno yake, mwaminifu, ana tabia njema, akampa biashara zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aende akamfanyie biashara, na katika ile faida atakayopata amgawanyie kiasi ambacho amesikizana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka Sham. Waliporudi kutoka Sham, kama tulivyotaja, ile faida ikawa ni nyingi aliyoiona Khadija radhiyallahu anha. الدرس الثامن بعد رجوعه بشهرين من سفرته الثانية تزوج بالسيدة خديجة وهي التي خطبته. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi baada ya msafara wake huu wa biashara aliyokwenda nao wa Khadija, akakaa miezi miwili baada ya safari yake ya pili ya kwenda Sham. Tumetaja safari yake ya kwanza alikuwa na ammi yake, akarudi. Baada ya kurudi ndiyo kilichotokea ni kuwa alimuoa Bibi Khadija radhiyallahu anha. Na tukio hili lilikuwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi na mali ya Khadija ikawa faida imepatikana ni nyingi. Maisara ambaye alikuwa ni mfanyikazi wa Khadija radhiyallahu anha akamweleza Khadija mambo mazuri aliyoyaona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na bila shaka katika safari ndiyo hudhihiri akhlaq na tabia za mtu za kisawasawa. Aweza mtu kujificha akiwa katika hali yake ya kawaida, lakini unaposafiri naye katika hali kama ile ndiyo hudhihiri mengi ambayo yamefichika katika tabia ya mtu. Kwa hivyo akaona tabia nzuri yule bwana, akamweleza Khadija radhiallahu anha na ukweli aliokuwa nao na uaminifu aliokuwa nao. Khadija aliposikia habari kama hizi akapendelea sana aolewe na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Khadija walikuwa wakija viongozi wa makabila, yahrisuna ala zawajiha, wanapupa ya kumuoa Khadija radhiallahu anha, fataba alayhim dhalika, lakini alikuwa hilo jambo akilikataa.
Kile kilichokuwa katika moyo wake kupendelea kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakieleza kwa rafiki yake Nafisa binti Mania, akamweleza kuwa mimi lau kama nitaolewa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi hilo jambo nitalikubali, kwa sababu ni mkweli, mwaminifu, na tabia nzuri. Mambo mengi yameelezewa kuhusu yeye. Nafisa aliposikia hizo habari, dhahabat ilayhi sallallahu alaihi wasallam tufatihuhu an yatazawaja Khadija faradhiya bidhalika. Kaja kwa Mtume sallam, waonaje ukamuoa Khadija? Mtume sallam jambo hilo akaliridhia. Bali Aisha radhiallahu anha alikuwa akisema ma ghirtu li ahadin min azwaji nabii sallam ma ghirtu li Khadija, sijakuwa na wivu mimi kwa yoyote katika wakeze Mtume sallam au li zaujati nabii sallallahu alaihi wasallam isipokuwa nani? Khadija. Ma ghirtu li ahadin min zawjati nabii sallam illa Khadija. Khadija peke yake ndio ilikuwa na wivu sana dhidi yake, pamoja na kuwa Aisha akiolewa na Mtume sallam Khadija shafariki. Kwa hivyo alikuwa na wivu mpaka na Khadija na hayupo, ashafariki. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi alikuwa akimtaja kwa uzuri Khadija radhiallahu anha, mpaka kumwambia Aisha. Na siku Mtume sallam akachinja, akatumana ile nyama li asdiqai Khadija, wale marafiki wa Khadija wapewe ile nyama. Kila akichinja alikuwa akimkumbuka akisema wapelekeni wale walikuwa marafiki wa nani? Wa Khadija. Na Aisha hilo lilikuwa likimuudhi sana, kwa sababu mwanamke huwa na ghera na wivu. Mtume sallam akamwambia inni ruziqtu hubbaha, nimeruzukiwa mimi kumpenda Khadija radhiyallahu anha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaridhia, akazungumza na ammi zake, fadhahabu ila ammi Khadija wa khatabuha ilayhi, wakamposea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ala ithri dhalika tamma zawaj, hapo ikatimia ndoa baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Khadija radhiyallahu anha. وحضر العقد بنو هاشم ورؤساء مضر، وكوذرية katika aqdi kama ile Banu Hashim na viongozi wa kabila la Mudhar. Wadhālika ba'da ruju'ihi min ash-Sham bi shahrayn kama dhakarna, na hii ni baada ya Mtume sallam kurudi kutoka Sham kwa miezi miwili. Wa asdaqaha 20 bakra, na akatoa mahari Mtume sallallahu alaihi wasallam ngamia 20 kumpa Khadija radhiyallahu anha. Wa kanat sinnuha idhaka 40 sana, na Khadija wakati huo akiolewa na Mtume sallam umri wake ulikuwa ni miaka 40. Wa kanat yawmaidhin afdalu nisaa qaumiha nasaban wa tharwatan wa aqlan, na Khadija radhiyallahu anha wakati ule alikuwa ni mbora katika wanawake wa kabila yake, katika nasaba yake alikuwa na uwezo Allah subhanahu wa ta'ala amempa, na alikuwa na akili na fahamu zaidi ya wanawake wote wa kabila lake. Wa hiya awwalu imra'atin tazawwajaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndiye mwanamke wa kwanza aliyeolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yatazawwaj alaiha ghayraha hatta matat, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuoa yoyote katika wake zake mpaka baada ya kufariki kwa Khadija radhiyallahu anha. Na watoto wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa Ibrahim walizaliwa na Khadija radhiyallahu anha. Wa kwanza Al-Qasim, wabihi kana yukna Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, thumma Zainab wa Ruqayya au Ruqayya, kisha Zainab na Ruqayya, wa Umm Kulthum wa Fatima Wa Abdullah. Umm Kulthum, Fatima na Abdullah. Kwa hivyo alikuwa na Al-Qasim, na alikuwa na Zainab na Ruqayya, na alikuwa na Umm Kulthum na Fatima na Abdullah. Hao walikuwa watoto wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. وكان عبد الله يلقب بالطيب والطاهر. عبد الله alikuwa akiitwa at-tayyib ama at-tahir. Wamata banuhu kulluhum fi sigharihim, watoto wake wa kiume Mtume sallam wote walikufa wakiwa wadogo, wote, Al-Qasim, Abdullah na pia Ibrahim, wote walikufa wakiwa wadogo. Hakuna ambaye alimdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika utume wake, katika watoto wake wa kiume, wote walikufa wakiwa wadogo. Amma albanat fakulluhunna adrakna alislam faaslamna wa hajarna. Ama watoto wake wa kike ambao ni Zainab na Ruqayya, Umm Kulthum na Fatima, hawa wote waliudiriki utume wa Mtume Muhammad sallam, wakasilimu na wakafanya hijra pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Illa annahunna adrakathunna alwafa fi hayatihi sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa banati zake wote Mtume sallam walikufa katika uhai wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, siwa Fatima radhiyallahu anha faqad taakharat ba'dahu 6 ashhur, isipokuwa Fatima ambaye alibakia baada ya Mtume sallam miezi 6 peke yake, kisha yeye pia akafariki radhiyallahu anha. Kwa hivyo tunaona kuwa Khadija radhiyallahu anha ndiye alikuwa mama wa watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watoto Zainab, Ruqayya, Umm Kulthum, Fatima, Al-Qasim kabla yao na Abdullah, hawa wote aliwazaa Mtume sallam na Khadija. Ama Ibrahim alizaliwa na Maria Al-Qibtiyya radhiyallahu anha. Tayeb, tumetaja umri wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuoa Khadija, na Khadija alikuwa umri gani? Ingawa kabla ya kuolewa na Mtume sallam Khadija alikuwa tayari ashawahi kuolewa. Wakanat qablahu mutazawwija bi Abi Hala, aliolewa na bwana mmoja aitwa Abi Hala. Waqad mata walahu waladun minha ismuhu Halatu waqila ismuhu Hind. Alifariki huyu bwanake akiwa amemzalia mtoto mmoja kwa jina Hala au Hind. وقد أقامت مع الرسول 25 سنة. Na Khadija alikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 25. ولم يتزوج غيرها حتى توفيت كما ذكرنا. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuoa mwanamke yoyote mwingine mpaka alipofariki Khadija radhiyallahu anha. Kwa hivyo hapo ni mpaka katika kufikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Khadija radhiyallahu anha. Insha Allah taala katika halqa itakayokuja biidhnillah taala tutazungumzia hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baina ya Makuraish katika hali ya kuijenga upya Al-Kaaba. Na hili tukio lilitokea miaka 5 kabla ya kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha tutakuja kuona hali ilivyobadilika, vipi walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiishi naye na wakimchukulia kabla ya utume, na vipi watakavyobadilika baada ya kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wallahu almusta'an. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.